Hey, mimi hata inaniogopesha. Sijaisikia hiyo sauti. Si ndio hiyo? Sinakwambia hapa kumbe ni madhabahu yao. Yashindwe katika jina la Yesu. Yashindwe katika jina la Yesu. Mshindwe katika jina la Yesu. Hii boma mimi siwezi kaa. Hapana. Hii si boma ya kuishi bana. Mshindwe katika jina la Yesu. Mshindwe katika jina la Yesu nyinyi, mshindwe katika jina la Hii si boma ya kukaa. Hapana. Mimi hata sina uwezo. Mshindwe katika jina la Yesu, mshindwe. Mshindwe katika jina la Yesu, mshindwe kabisa. Muondoke katika jina la Yesu, mshindwe katika jina la Yesu. Mshindwe katika jina mshindwe. We. Hapa hivi chiki chiki. Hapa hivi si place ya kukaa. Hapa hivi si place ya kukaa. Hi, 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 hi. Hapa hivi si place ya kukaa. Wacha niende niambie mamangu. Nakwambia nimeambia mamangu that hii si boma ya kuishi kama hujaweka maombi Belaski. Eh? Wacha niende niambie mamangu pia. Hii wacha tu niambie mamangu. Eh, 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 eh. Haki ya Mungu. Ndani ya boma yetu. Wacha niambie mamangu. Hii. Angalia. Madhe. Madhe, huoni chochote hapo ndani? Madhe, huoni chochote hapo ndani wewe?
Wapi? Si mimi ndio niko hapa, kwani wewe?
Madhe, huoni chochote wewe hapo ndani?
Mtoto wangu, umeharibika kichwa ama una nini? Mbona akili zako zimerudi nyuma wewe? Umeharibika kichwa? Tatizo lako ni nini?
Madhe. Hauoni hapa hivi hao watu wewe?
Watu wa gani? Hapa si niko peke yangu. Ah, wewe ingia ndani.
Ah, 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 hapana. Madhe, huoni chochote wewe hapa?
Sasa wewe mtoto wangu, sijui umeshikwa na nini siku hizi. Una nini lakini?
Hapana, mimi siingii hapo ndani. Hapana, hapana, hapana. Hapa siwezi ingia. Madhe, wewe kama uko comfort, huoni chochote, huoni mtu watu wamekaa hapo ya?
Hakuna mtu, mimi ninaona viti hizi ziko bure.
Hii inataka madhabahu kubwa, hapana. Hii inataka madhabahu kubwa, mimi siwezani na hii.
Wewe Vitu, unatembea ukiona vitu, unatembea ukiona vitu.
Madhe, toka nje. Madhe ndio huyu Catherine mwenye ulikuwa unasema ndio mwenye alikuwa anakusaidia.
Hakuna Catherine hapa.
Na huyu mwenye amevaa hapa hivi mwingine.
Hakuna mtu hapa. Nini shida yako?
Eh.
Hapa kuna mtu wapi? Ama hii bagi ndio unafikiria ni mtu? Hii ni bagi yangu hii, mtu. Sasa utaingia ama utabaki nje?
Ah, hapana.
Eh.
We baki basi nao. We baki kama basi huoni chochote, basi nikao umezoea. Mimi siwezi kaingia hapo ndani. Hapo siwezi ingia.
Mimi sijui shida yako ni.
Hello guys. Wow, thanks God. Nashukuru Mungu sana penye imefika. So far saa hizi nimepewa muda kidogo wa kupambana na hii hali. So nataka kujulishia madhe hali nimpatie great news kwa sababu hiyo ndio kije ilikuwa inafanya hata saa ingine nashuku ilikuwa inafanya anaweza kuwa amegonjeka. So at least nimepewa muda kidogo wa kujipanga na nifuatilia sua kama hii pesa ilikuwa imepatiliwa babangu ama walikuwa wamefanya tu hizo mavitu zao, kwa sababu haikufanya kazi yenye ilikuwa inafai kufanya. So nimeshukuru Mungu sana for the support yenye mmenipatia. Thank you very much guys for the support. Haki ya Mungu na nawashukuru sana sana sana. Mungu awabariki, Mungu azidi kuwapatia mengi penye imetoka, Mungu azidi kuwarudishia penye imetoka. Yaani Mungu awabariki sana sana, kwa sababu kama sio nyinyi singefika hata hivi penye nimefika hapa hivi. I was so down na nilikuwa na uoga mingi, but saa hizi at least nina ujasiri kidogo. So nataka kwenda kupatia madhei great news. Nimefika tu hivi nikasema first of all niwajulishe, kwa sababu you are the first family wenye wamenisaidia and you are the first family wenye wanafai kujua hii kitu. So cameraman wangu, twende tupatie madhei hii good news, hii great news. Haikuwa rahisi. I was so so scared kwa sababu one week was so short. Imebidi nikimbie hadi head office yao ku request for more time, na wenyewe wamenipatia. Haikuwa rahisi kabisa. Wamenisikiza even though wamenisikiza. Ingia, ingia. We, nilikuwa niko afraid kabisa, nilikuwa niko afraid, very afraid. Unaweza imagine kupewa wiki moja kulipa 770? Ai, hapana. So wacha nipatie madhei great news. The news is so so wonderful. Madhe, nimefurahia sana. Hey, we. I was very very afraid. Very afraid. Wow. Hey.
Madhe leo hadi ametembelewa na wageni. Habari yako? Ala, hata ungi. Anyway, mbona nasaidia madhe si mbaya. Odi hapa madhe.
Karibu.
Wow, madhe.
Collins.
We, hiyo safari si imekuwa ndefu.
Kwani umetoka wapi?
Nilikuwa nimeenda kufikiria venye nitaomba watu wanipe nafasi kidogo waniongezee muda.
Alafu
Hao wamejaribu, wamenisaidia, wameniambia wameniongezea muda kidogo. Na hiyo ndio kenye nilikuwa naomba.
sasa kidogo hiyo ni siku ngapi?
Hakuna shida. Hiyo muda yenye wamenipatia, nataka kuchimba vizuri nijue hii haswa venye nitatatua hii shida. Haitatushinda madhe.
We, mimi
Haitatushinda. Naona leo at least uko jovial kidogo. Hey.
angalau hata sasa naangalia angalia nguo zangu hizi, vitambaa vyangu hivi nitengeneze.
Eh. Eh.
Nikunja kunja, nilikuwa nimeosha.
Ah, hiyo si ni sawa.
Hata si mimi nimeosha.
Si wewe umeosha aje?
Catherine si amekuja, hujamwona huko nje? Catherine amefanya hapa kazi nyingi.
Ongoja.
Alikuja.
Ongoja madhe.
Wacha kuniambia ngoja. Ngoja nikwambie.
Nauliza. Eh.
Ameosha vyombo, ametengeneza nyumba, amenifulia manguo, amefua za watoto. Hata ako nje huko sijui nini anafanya nje, lakini niliona akichukua kifagio ni kama labda pengine ameenda kufagia fagia.
Madhe.
Catherine amefanya kazi nyingi sana.
Madhe.
Ya?
Catherine moja ule mwenye ulikuwa unanilazimisha nichukue.
Huyo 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 huyo. Huyo msichana vile ni mzuri na vile nilikwambia ni msichana mzuri wewe.
So mwenye nimepita hapo nje ni yeye.
Alafu unasema ati sijui ni yeye.
Mwenye nimepita hapo hivyo ni Catherine.
Ni Catherine. Kwa nini?
Madhe, hii kitu inafanya kazi. Hizi ni ile holy water.
Kwa nini? Utaenda kumuua.
Twende bana. Nimuue nani? Ule sio mwanamke ule madhe. Ule sio mwanamke.
Ni nini? Ni nani?
Ule sio mwanamke.
Ni nani?
Madhe, ule ni mtu anafanya kazi na babangu.
Eh?
Wanafanya kazi pamoja.
Kwani alikuwa ametumwa na baba yako?
Hizi shida zote tunapitia unadhani zinatoka wapi? Na niachi kwa nini? Mbona niachi na amani? Amekuja hapa sasa kufanya nini tena?
Amenifanyia hapa kazi nyingi sana. Sasa mimi yeye ndiye amefanya, mimi sina habari yoyote hata.
Hizi vitu zote nienda anafanya hizi. Madhe, kumbe hizi vitu zinafanyika si kwa uongo, zinakimbizwa na mali. Ni nini hii sasa? Nani amemwambia tena fanya hizi vitu? Alikuja hapa.
Mimi alikuja tangu asubuhi tumeshinda na yeye hapa. Amepika lunch, chai, breakfast akakunywa na watoto, akapika lunch, tukakula.
Na madhe una holy water, mbona unge confirm?
Holy water. Sasa mimi hata unajua akili zangu ziko kwa Catherine. Catherine ni msichana yule ambaye ninajua wa kule nyumbani.
Madhe, hao watu wanafanya kazi pamoja na Fadhi.
Yaani huyo mzee atatutafuta.
Hao watu wanafanya kazi pamoja, ni kama amekuja kuangalia tumefikia wapi na hizi shida zetu.
Oh, Jesus Christ. Sasa mimi sina habari, sijui lolote.
Hii, hebu kuja tuangalie.
Mwangalie yuko nje.
Kuja.
Yuko nje. Yuko nje.
Nimemwacha kama anafanya hapa hivi usafi. Hii, hapana.
Wow, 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 wow.
Na ameenda wapi? Ala?
Eh?
Si unaona?
Nini?
Si alikuwa anafagia hapa sasa, ama tukiingia na wewe hakuna mtu mwenye alikuwa anafagia hapa. Si alikuwa anafagia tu hapa sahi sahi sahi.
Kwani ameenda?
Madhe, hakuna mtu hapa.
Si labda ametoroka, amekusikia ukiongea akatoroka.
Anatoroka nini? Ni kama alikuwa na nia mzuri, mbona anatoroka? Eh?
Ai, mwangalie huko nyuma, labda yuko huko. Mwangalie yuko tu huko, hawezi enda, ataenda wapi? Labda ameogopa tu.
Madhe, hakuna mtu hapa hivi. Kila mahali ni wewe kuja uone.
Ai.
Hapa hivi hakuna kitu inafanyika. Angalia, hakuna kitu.
Ameenda hata na kifagio changu.
Hakuna mtu hapa.
Kwani Catherine ni jini? Ataendaje na hatuku kulikuwa na yeye? Na amekuwa hapa nje. Si yeye ulikuwa unasalimia?
Mimi nimesalimia hata sijaona sura yake.
Na sasa atakuwa amepotea aje?
Hakuna mtu hapa hivi.
Ai, wewe mwangalia. Atapotea aje? Ai.
Hi, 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 hi.
Hebu mwangalia, hawezi kuwa amepotea. Hata wewe kuna kuanga na
Madhe, hakuna mtu yote hapa. Hakuna mtu yote hapa. Hi. Hi, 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 hi. Madhe, haki ya Mungu, madhe na kukanya huyu msichana sio mzuri na usikii. Madhe usikii. Sasa angalia sasa kenye inafanyika.
sasa kwani unajua utanirudishia ile udhaifu nilikuwa nayo jana.
Sasa na huyu msichana nimekuambia si msichana mzuri, nimekuambia si msichana mzuri. Angalia sasa kenye inaendelea.
Wewe mwangalie.
Hata haonekani.
Mwangalie tu pole pole mtoto wangu.
Nimeshamwangalia madhe hayuko. Hakuna penye anaonekana.
Achana na yeye basi. Sasa tutafanya aje? Ama ameenda wapi? Sijui.
Dakika moja tu niingie hapo ndani kukusalimia, kutoka hapa nje hakuna mtu.
Mimi nashangaa hata vile unaniambia ati hayuko.
Dakika moja.
Sielewi hata hilo ndio sielewi. Hilo sielewi kama amepotea. Deni si mtu mzuri.
Madhe, watu wanafanya kazi na fadhe. Wanafanya kazi na fadhe kabisa.
Compound mzima haonekani.
Hakuna.
Dakika hiyo kidogo atakuwa amerukia wapi na tuko na fence.
Geti imefungwa.
Na geti imefungwa.
Geti imefungwa. Naonekani kila mahali.
Ah ah, huyo naye hapana. Sasa huo ndio mwisho wangu na yeye basi. Hata haikuja hapa, hata umefanya vizuri ukakuja.
Hii. Hebu kuja tuangalie vizuri. Ala. Sikuwa dhani huyu msichana tumemalizana na stori yake kabisa. Kwani kumeenda aje siku hizi mpaka anakuja hadi kwa boma tena, mpaka anakaa na madhi. Ati anafanyia madhi usafi. Kwa hivyo wanakuwa wanafanya hizi vitu kama sijui. Huku nyuma hakuna mtu. He? Hakuna mtu huku hivi. Ndio. Anaweza kuwa amejificha kwa hizi macho. Hebu kuja tuangalie. Hey. Mimi lazima nimchimbue penye yako leo mpaka atoke kwa hii boma. Siwezi kubali kufanyiwa hivi, kuishi na mapepo kwa boma. Mtu akusumbue hivyo mpaka umweze, alafu saizi ananiona natoroka. Hmm? Hakuna mtu hapa. Unaona? Hmm? Vile vile hapa hakuna mtu. Hey. We. Hapo ndani hakuna mtu. Hapa hivi hakuna mtu. Hakuna. Huyu msichana ananitrick. Kwa hivyo yeye anafanya hizi mavitu zinatukumba huko hivi kwa boma yetu. Yeye ndiye anafanya mpaka hii boma yetu inakuwa hivi ni stagnant. Najaribu kuamusha na inakataa kabisa. Hapana. Yaani kumeenda aje mpaka huyu msichana akakuja tena hapa hivi ndani? Amepata aje hiyo nguvu kurudi tena hadi hapa? Alafu akaniona tu hivi na katoka mbio pa. Eh. Na madhe nilimwachia holy water. Haizi hata katumia. Anaogopa, anadhani yako na mtu wa kawaida. Na huo sio mtu wa kawaida ako naye. Eh? Madhe, huyu msichana haonekani kabisa kwa hii compound.
Sijui ameenda wapi mimi jamani, sijui ameelekea upande gani, hata sielewi basi. Ah, utafanyaje?
Hey, mama. Mi nimechoka haki ya Mungu.
Utafanyaje sasa? Hebu jaribu upige pige hiyo bomu kwa compound. Kama kuna kitu kibaya kitajitokeza.
Acha nipige pige hiyo holy water kwa compound.
Kama ako huku atajitokeza.
Acha nipige.
Hiyo bomu haina mchezo. Kama ako huku atajitokeza tu.
Mm.
Na akienda ataenda kufa tu atapona.
Shinda katika jina la Yesu. Shinda katika jina la Yesu. Shinda katika jina la Yesu. Eh,
Collins, Collins, nina ujumbe wako. Unayemtafuta hayuko mbali.
Nako wapi?
Tazama kule.
Ala. Si ni huyu? Madheni huyu ndo ulikuwa unasema?
Usiogope, hana nguvu, hawezi kukudhuru.
Hawa watu wamenitesa pana, nimechoka. Nisiogope aje, hawa watu wamenichosha. Sasa kwa boma yangu wanafanya nini?
Boma yetu hii, boma yetu hii, wanatakia nini sasa?
Hawezi kudhuru, usiwe na uoga.
Watu in Jesus name lazima washindwe katika jina la Yesu. Kwa boma yetu pia mnakuja. Kwa boma yetu pia kwa boma pia wanakuja. Na yeye hana nguvu kabisa venye anasema, hana nguvu kabisa. Kwa boma pia wanakuja. Washindwe katika jina la Yesu. Washindwe. Washindwe. Angalia hata shtuki. Washindwe. Haki ya Mungu hawana nguvu. Washindwe. Washindwe. Angalia venye siku hizi. Hata kushtuka ameshtuka na kaenda. Sikwambia. Haki nisaidie. Nisaidie.
Collins, haya ni madhabahu yaliyotengenezwa na mababu huko kitambo. Njoo nami nikuonyeshe. Watazama hapa. Hii ni dhabahu la kwanza. Aliyepotea ameingia katika hili dhabahu. Njoo nami tena.
Hizi madhabahu zimewekwa hapa kwa hii boma ya Mungu, sasa nitazitoaje?
Watazama pale. Hili ni dhabahu la pili. Ufuate tena.
Mungu wangu, gai.
Watazama pale. Lile ni dhabahu la tatu. Watazama hili dhabahu. Hili ndilo dhabahu la kuu sana. Ili ushinde katika hizi vita, tambiko linahitajika. Tambiko sharti ifanywe na yule pasta aliye na ujuzi wa hali ya juu. Hili sio kazi rahisi, lakini ukipata yule pasta anaye na nguvu za kiroho, anaweza fanya tambiko haya. Haya tambiko yalifanywa na kondoo nyeusi. Lazima kondoo achinjwe ili uyaweze kushinda tambiko hili. Ila kuna dhahabu moja kule mbele. Njoo nikuonyeshe. Watazama hile mlima, hilo ni dhahabu lao. Ndiposa nakwambia sharti tambiko lifanyike, ila usiwe na wasiwasi, nipo nawe katika kila wakati. Na kumbuka, natumai umeelewa maagizo yangu. Sharti utafute mhubiri mwenye tajriba ya hali ya juu. Hapa sharti yafanyiwe tambiko ili kuvunja haya madhabahu lote. Tambiko sharti ifanywe na kondoo, na awe kondoo nyeupe. Ila kila wakati na Collins, nipe mkono. Usiwe na woga. Kumbuka, sharti madhabihu Yachimbuliwe, tambiko lifanywe na mchungaji aliye na tajriba na nguvu za Kikristo. Amani ya Bwana iwe.
Ameenda. Sasa na nilijua tu hii boma lazima iwe na vitu kama hizi. Nilijua hii boma kuna shida inaendelea mahali. Hii hapana. Hata inaniogopesha. Hebu tuangalie huku nyuma penye anasema ati sijui. Na mamangu hata sikii, aoni chochote. Madhe, umeona? Hala? Ndio maana hao watu wana nguvu wanaingia kwa hii boma. Ndio maana hao watu wanaingia kwa hii boma. Madhe.
Kunani?
Madhe.
Nini tena?
Madhe, nilikuambia vizuri.
Aje.
Hapa hivi kwa hii boma yetu lazima kufanywe utaki, lazima itakaswe.
Oh. Nilikwambia inahitaji sacrifice. Tena kubwa. Sijui kuna nini? Mimi hata nasikia unaongea nje peke yako. Najaribu kukuita.
Haujaona mtu mwenye nilikuwa natembea tembea naye?
Mimi sijaona mtu. Nasikia tu ukiongea nashindwa unaongea na nani? Nimetoka na kuchungulia hata na kuona ukiongea peke yako.
Madhe, nilikuwa haujaona mtu mwenye alikuwa anatembea na mimi, malaika mwenye alikuwa anatembea na mimi?
Sijui ni nini. Sijaona, mimi sijaona kitu jamani. Sijaona kitu.
Na amesema ametumwa na Monica.
Tena Monica.
Amesema amedresiwa na Monica afike anisaidie hapa hivi. Ati wako pamoja na yeye.
We. Sasa wewe ni malaika wa Mungu ama ni malaika wa shetani?
Kama angekuwa wa shetani angepiga hiyo shetani aje. Na ananieleza ya kwamba madhabahu pande zote.
Amemwona.
Amenipointia huyo nini msichana mwenye ulikuwa unasema ananifanyia.
Sasa na ameenda wapi? Mbona hujakuja naye hapa ndani?
Ametoroka.
Ah, huyo malaika huyo ameenda wapi? Ameenda.
Madhe, malaika sasa kama unasema we mwenyewe hujamuona na ametembea tu hapa sasa hivi tukipita pita na yeye.
Sasa unachanganyikiwa. Sijamuona mwanangu, mimi sijaona jamani. Hakuna kitu nimeona. By the way, hakuna kitu nimeona. Mimi nimesikia unaongea, nikatoka kuangalia unaongea na nani, hata sioni yule unaongea naye. Naona unafanya fanya tu ni kama ambaye unapigana vita, unaongea peke yako, una peke yako eti sijui shindwe sijui. Sasa sijaelewa basi mimi sijakushika. Sijui una sijui.
Haujaona chochote chenye kinaendelea hapo nje?
Mimi hata nakuona ukitembea peke yako, ukiongea. Ai, umeambiwaje?
Madhe, kuna madhabahu ziko hapa hivi zile mingi sana. Nimeambiwa madhabahu moja iko hapa, ingine iko pande hii, ingine pande ile ya juu, na ingine ndio iko hapa hivi, na zote zilifanyiwa sacrifice.
Tabia za baba yako jamani, tabia za baba, tabia za baba. Kama yule una nini Catherine huyo unasema tu wanakuanga na baba. Basi yeye ndiye aliyemtuma kutoka nyumbani, mimi sijui. Sijui.
Madhe, sasa hizi sasa ndio.
Na akaja akanichanganya kabisa, nikaona kama ni msichana mzuri. Sasa ona, hata leo hii basi nilikuwa naona kama sasa hata mimi sielewi tu. Nilikuwa naona kama ni msichana mzuri. Kama kupotea huko amepotea nako, mimi hata sielewi basi. Sasa amepotea kabisa. Kama umemwona tena.
Hakuna, amepotea kaenda. Venye tu nimepointiwa na yeye ni na hivyo ndio venye kaenda hivyo yeye.
Sasa tutaishije hii boma? Hili boma lazima tu madhabahu tu, yale madhabahu mazuri. Na madhabahu mazuri mtoto wangu mimi ninajua madhabahu mazuri ni ya Ezekiel. Lazima tu nitaenda Mombasa. Hiyo ndio kitu mimi nataka. Sasa unitafutie vile nitaenda Mombasa, mimi unitafutie tikiti na utafutie pamoja na sacrifice. Alafu hata na wewe twende na wewe pia. Manake wewe ndio unaona hivi visanga vyote, vituko hivi vyote wewe ndio unaviona. Unafaa kwenda kwa Ezekiel uende ukombolewe. Tutaenda na wewe kwa Ezekiel tu uende ukombolewe.
Madhe, itabidi.
Maana inaonekana unafuatwa sana. Sijui kama baba yako alikuwa anataka basi akuachia haya madhabahu, sijui. Na haya madhabahu umeambiwa ni ya zamani ama ni ya saizi?
Zamani.
Ah, ni ya mababu basi na manyanya huko, sijui. Sijui. Sijui mimi. Sijui.
Ameniambia sijui nimwage maji hapo hivyo.
Oh.
Ndio nione kenye itafanyika.
Hiyo living water. Ukimwaga living water zitaenda tu. Haziwezi kukaa hapo.
Hebu acha nimwage hiyo.
Haya mapepo hayawezi kukaa hapo. Hiyo living water hiyo mbomu.
Nilikuwa nimeyabeba ndio hii.
Hiyo mbomu hiyo uwezi mimina mahali ambapo pepo liko linyamaze, litaenda tu.
Twende tukamwage, twende tujaribu. Hey, hapana.
Sio kujaribu.
Eh.
Enda kwa imani. Enda kwa imani mwanangu, sio uende ujaribu.
Sawa, acha nimwage nione. Twende, twende, twende leo. Amesema madhabahu ingine iko wapi? Madhabahu amesema sijui iko wapi. Eh, amesema kitu kama hii mlima hii. Hii. Acha nione kama kweli hii Kenya ananiambia ni ukweli. Shindwe katika jina la Yesu. Shindwe katika jina la Yesu. Yaondoke, yashindwe katika jina la Yesu. Shindwe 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 katika unasikia hiyo? Unasikia sauti? Unasikia sauti? Shindwe katika jina la Yesu. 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 Unasikia sauti? Ni ukweli hapa hivi ni hapa. Shindwa katika jina la Yesu. Yashindwa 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 katika jina la Yesu. Ya, mimi hata inaniogopesha. Sijaisikia hiyo sauti. Si ndio hiyo? Sinakwambia hapa kumbe ni madhabahu yao. Yashindwa katika jina la Yesu. Yashindwa katika jina la Yesu. Mshindwe katika jina la Yesu. Hii boma mimi siwezi kaa. Hapana. Hii si boma ya kuishi bana. Shindwa katika mshindwe katika jina la Yesu. Mshindwe katika jina la Yesu nyinyi, mshindwe katika jina la Hii si boma ya kukaa. Hapana. Mimi hata sina uwezo. Mshindwe katika jina la Yesu, mshindwe. Mshindwe katika jina la Yesu, mshindwe kabisa. Muondoke katika jina la Yesu, mshindwe katika jina la Yesu. Mshindwe katika jina mshindwe. We. Hapa hivi chiki. Hapa hivi si place ya kukaa. Hapa hivi si place ya kukaa. Hi. Hapa hivi si place ya kukaa. Wacha niende niambie mamangu. Nakwambia nimeambia mamangu that hii si boma ya kuishi kama hujaweka maombi Belaski. Eh? Wacha niende niambie mamangu pia. Hii wacha tu niambie mamangu. Haki ya Mungu. Ndani ya boma yetu. Wacha niambie mamangu. Hii. Angalia. Madhe. Madhe, huoni chochote hapo ndani? Madhe, huoni chochote hapo ndani wewe?
Wapi? Si mimi ndio niko hapa, kwani wewe?
Madhe, huoni chochote wewe hapo ndani?
Mtoto wangu umeharibika kichwa ama una nini? Mbona akili zako zimerudi nyuma wewe? Umeharibika kichwa? Tatizo lako ni nini?
Madhe, hauoni hapa hivi hao watu wewe?
Watu wa gani? Hapa si niko peke yangu. Wewe ingia ndani.
Ah, hapana. Madhe, huoni chochote wewe hapa?
Sasa wewe mtoto wangu sijui umeshikwa na nini siku hizi. Una nini lakini?
Hapana, mimi siingii hapo ndani. Hapana, hapana, hapana. Hapa siwezi ingia. Madhe, wewe kama uko comfort, huoni chochote, huoni mtu watu wamekaa hapo ya?
Hakuna mtu, mimi ninaona viti hizi ziko bure.
Hii inataka madhabahu kubwa, hapana. Hii inataka madhabahu kubwa, mimi siwezani na hii.
Wewe Vitu, unatembea ukiona vitu, unatembea ukiona vitu.
Madhe, toka nje. Madhe ndio huyu Catherine mwenye ulikuwa unasema ndio mwenye alikuwa anakusaidia.
Hakuna Catherine hapa.
Na huyu mwenye amevaa hapa hivi mwingine.
Hakuna mtu hapa. Nini shida yako?
Eh.
Hapa kuna mtu wapi? Ama hii bagi ndio unafikiria ni mtu? Hii ni bagi yangu hii, mtu. Sasa utaingia ama utabaki nje?
Ah, hapana.
Eh.
We baki basi nao. We baki kama basi huoni chochote, basi nikao umezoea. Mimi siwezi kaingia hapo ndani. Hapo siwezi ingia.